Hai, naitwa Imran au wengi hupenda kuniita Radio Doctor. Leo nimekuja tuzungumze kidogo kuhusiana na swala la taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji. Taaluma hii ni muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu, kwa maana ndiyo taaluma ambayo inapeleka habari kwa wananchi. Ni taaluma ambayo inawafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Lakini taaluma hii imekosa mentorship. Taaluma hii imekosa shule za kuweza kuwatengeneza na kuwapika tena hao watangazaji au waandishi wa habari mara baada ya kutoka vyuoni. Tumeshuhudia na tumeona taaluma zingine kama uhandisi. Wanapomaliza masomo yao ya engineering, hawa watu wana vyuo vyao ili kwenda kumsimika sasa kuwa engineer. Tumeona uhasibu, tumeona shule za wanasheria, wanaenda tena baada ya kumaliza masomo yao katika vyuo vikuu, wanaenda kwenye vyuo maalum ambavyo vinaenda kuwatengeneza ili kuwa sasa wanasheria na mawakili na wenye sifa. Sasa taaluma ya habari imekosa hicho kitu. Lakini kuna watu wamejaliwa au wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwafundisha au kuanzisha vyuo au shule zinazoweza kuwapika hawa waandishi wa habari mara tu baada ya kutoka vyuoni. Itasaidia na inasaidia sana kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukishuhudia kila mtu amekuwa mwandishi wa habari. Mtu mwenye kamera, mwenye simu, mwenye internet naye amekuwa mwandishi wa habari. Inaweza likatokea tatizo, likatokea ajali, ikatokea vifo. Waandishi wa habari wana namna yao kulingana na ethics zao walivyojifunza jinsi ya kuripoti, nani anatakiwa kuthibitisha kwamba huyu mtu amefariki au hii ajali imetokana na nini na nini kwa vipimo vyao. Lakini leo hii kwa sababu kila mtu ana simu, ana uwezo wa kuchukua picha, ana uwezo wa kuchukua video, ana uwezo wa kuchukua hiyo ajali na akairipoti na akatoa kabisa kwamba imetokana na nini na kila kitu. Sasa kwenye tasnia au kwenye ethics za utangazaji hili jambo halipo. Hivyo basi nashauri au natamani sana wale ambao wamejaliwa ufahamu mkubwa na wana uwezo mkubwa waanze kusaidia vijana. Wafungue vituo sasa vya kuweza kuwasaidia vijana mara tu baada ya kutoka vyuoni. Lakini pia hata kwenye media houses kuna watu pia wapo wakongwe wana uwezo mkubwa. Ni vema na ni vyema kuanza kuwasaidia hawa vijana wanapokuja tu kuripoti makazini. Zile postmortem zina umuhimu sana. Leo hii kuna viongozi wengine kwenye media hawafanyi postmortem. Sasa vijana hawa wachanga wanajifunzaje kwa wale wakubwa? Kwa sababu wanapishana kwenye kodo, huyu ametoka kwenye kipindi, huyu anaingia. Sasa usipowakutanisha pamoja kwenye vikao vya postmortem vya kukosoana, kupongezana na kukanyana, hawawezi kukua, hawawezi kujifunza. Na mbaya zaidi, labda ukikuta hicho kituo pia anayekisimamia au mwenye uwezo wa kukisimamia au uwezo wake wa katika tasnia ni mdogo, basi hawa vijana wanazidi kudumaa, wanazidi kudumaa. Mwisho wa siku hakuna test, hakuna ladha ya kusikiliza vipindi. Vimekuwa wa kuigana igana tu vipindi kwa sababu vijana wamekosa mentorship, vijana wamekosa mwongozo, vijana wamekosa let's say watu wa kuwaongoza, wa kuwakanya.